بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika silsila ya khutba ambazo tulikuwa tukizihutubu tulizungumza Uislamu ni nini. Ni nini Uislamu? Kwa sababu sisi ndio Waislamu. Kisha kwa nini dini yetu ya Kiislamu ikaitwa kwa jina la Uislamu? Limadha summiya hadha din bilislam? Tukaona miangaza ya Qur'ani tukufu na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana kwa nini dini yetu iitwe kwa jina la Uislamu na ni nini Uislamu hasa. Kwenye khutba yetu ya leo ningependa kuzungumza al-anbiya'u ikhwatun ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Manabii wote ni ndugu, mama zao mbali mbali, lakini dini yao ni moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza katika Qur'ani tukufu athibitisha kuwa hakuna dini mbele ya Mwenyezi Mungu ya kukubalika isiyokuwa dini ya Kiislamu. Inna dina inda Allahi al-Islam. Akasema katika Qur'ani tukufu, dini ya Kiislamu ni dini niliyowaridhia. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Wanavyoni wanatuambia al-islamu huwa dinullah, Uislamu ni dini ya Mungu. La yakbalu min ahadin siwahu, Mwenyezi Mungu hankubali yoyote awe na dini isiyokuwa ya Uislamu. Asemaje Mungu? Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yoyote mwenye kuchukua usiokuwa Uislamu akaifanya ndio dini hatakubaliwa, na yeye akhira atakuwa katika jumla ya wenye kuhasirika. Kwa hivyo dini hii ya Kiislamu ni dini ya manabii. Manabii wote dini yao ni dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ndiyo dini ya Adam abina alayhi salatu wassalam, ni dini ya Ibrahim, ni dini ya Musa, Isa, Daud, Suleiman, Ishaq, Yaqub, Yusuf, na ni dini ya wengineo katika manabii alayhi salatu wassalam. Na Uislamu ndio dini ya nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyepelekwa kwa umma wote. Ndipo mshairi mmoja akatuambia hivi: ad-dinu inda Allahi al-Islam Wadana sawalifu lakhyari. Amma diyanatu samawiyatu allati yad'u laha dhul ifqi wal ijhari hadha dhalalun bayyinun limubassarin min aina lilislami bilbussari law qila tilka shara'i'un samawiya ma kana hadha alqawlu dha inkari. Huyu hapa asema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Wamenyenyekea kwa hii dini watukufu bora waliotupita. Ama dini nyinginezo za mbinguni ambazo zalinganiwa na wale wenye uzushi, dhu ifki ni wale wenye uzushi, wenye kutuhumu tuhumu watu, wenye kusingizia singizia watu, wal ijhar, na wale watu wa kujihirisha mambo, watu wa kudhihirisha mambo. Na makusudio watu wa kudhihirisha mambo ni watu hawa hawa dhul ifki wal ijhar. Hizi dini za mbinguni zilizoshikwa na hawa, hadha dhalalun bayinun limubassarin, ni upotevu ulodhahiri kwa kila mwenye kuonyeshwa. Pia unaweza kusema ni upotevu zaidi kwa kila mwenye kuona. Min aina lilislami bilbusar, uko wapi kwa Uislamu huu wenye kuonyesha watu mambo? Lau qila tilka sharai'u samawiya, lau kungesemwa hizo dini za mbinguni hizi ambazo zimekuja kuchefuliwa kwenye ardhi hii kwamba ni dini za sawa, maka, ni dini za zisizokuwa za sawa, makana hadha alqawlu dha inkari, maneno haya yatakuwa si yenye kupingwa kabisa, kwa sababu hata vitabu vilivyokubalika vilivyoshuka mbinguni vimekuja kuchefuliwa na watu wa ardhini. Kwa sababu hapa naweza kusema kama tabia linalochengezwa na Mungu mbinguni huja kuharibiwa ardhini na wenye ardhi. Kwa nini? Kwa sababu lile lililoletwa na Mungu kwa watu wa ardhini hawalichukui kama litakiwavyo kuchukuliwa na Mungu wa mbinguni. Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana fikra yake, kila mmoja huwa na rai yake, kila mmoja huwa na fatwa yake. Ndipo mambo mengi yakaharibika. Na zote hizi na hii ni sharia tulioletewa kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Waislamu watukufu, manabii wote ni ndugu na dini yao ni moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, angalia vile namna anavyothibitishia. Athibitisha kuwa kweli manabii wote dini yao ni dini ya Kiislamu. Kuna tofauti tu ya sharia, walikullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kila mmoja katika nyinyi manabii tulimpa njia yake na barabara yake na sharia yake, lakini kwenye misingi ya dini gani? Kwenye misingi ya dini ya Kiislamu. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyozungumza kuhusu Nuh alayhi salatu wassalam, wa man ba'dahu ila alhawariyin. Huyu azungumza kuhusu wanafunzi wake, asemaje? Fa in tawallaytum, mimi nawalinganieni. Ni Nuhu huyo wa kwanza alosimama kwa ulinganizi wa tauhid. Awaambia wanafunzi wake, mukipa nyongo na mukipuza ninayowaambia, fama sa'altukum min ajrin, mimi siwaulizi nyinyi, siwaombi nyinyi ujira. In ajriya illa ala Allah, haukuwa ujira wangu isipokuwa kwa Allah. Nuhu alayhi salatu wassalam. Kisha angalia sema, wa umirtu an akuna minal muslimin. Ni nani huyo? Ni Nuhu. Kusema wa umirtu an akuna minal muslimin ni kukubali kwa kitabu chetu kuwa Nuhu alikuwa katika Waislamu na dini yake ilikuwa katika Uislamu. Tuende kwa kuokoa muda. Ibrahim, Allah tabaraka wa taala asema kumuhusu kwenye ulinganizi wake, kisha kawaambia watoto wake, ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, enyi watoto wangu, hakika Allah amewachagulieni nyinyi dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, Musife musife kabisa isipokuwa kufeni hali ya kuwa ni nani? Waislamu. 130 mpaka 132 Suratul Baqara. Tayari Ibrahim babu ya Muhammad aloamrishwa Muhammad afuate mila yake, na sisi tufuate mila ya Muhammad, tusihalifu. Na sote tumeamrishwa tufuate mila ya babu zetu, na siku zote mtu huisha la babu yake, hakhalifu mtu la babu yake. Ikiwa mtume mbabu yetu kidini, tusihalifu yake kwenye misingi yote ya kila linalokubali istilahi ya kuwa dini na kila linaloingia katika istilahi kwa kuwa ni ibada, kwa maana yake mapana kidini na kwa misingi ya kiusomi. Huyo ni Ibrahim, tumempata Muislamu kwa misingi ya aya hii. Yusuf as-Siddiq, Yusuf mkweli, amwambia Mungu, anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ni kipenzi changu. Kwa sababu walii kimesimama kilima hiki kwa maana mengi sana. Moja katika maana ya walii ni kipenzi. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni kipenzi cha watu waumini. Na hapa sikilize Yusuf as-Siddiq asema, anta waliyi fi dunya wal akhirah, wewe ni kipenzi changu duniani na akhira. Kwa hivyo tawaffani musliman, nifishe mimi hali ya kuwa Muislamu, wa alhiqni bisalihin. 101 suratu Yusuf. Pia Yusuf as-Siddiq ni Muislamu, pia dini yake ni dini gani? Ya Kiislamu. Musa, ya qaumi in kuntum amantum billahi, enyi kaumu zangu ikiwa nyinyi kweli mumemwamini Allah, fa alayhi tawakkalu, basi kwake mtegemeeni, mtegemeeni yeye. In kuntum muslimin, ikiwa nyinyi ni nani? Waislamu. Limethubutu la Musa kuwa dini yake dini ya Kiislamu, Yunus 84. Akaeleza Allah mpaka kuhusu wachawi wa Firaun. Wakati iliposimama miujiza ya Musa na uchawi wa wachawi wa Firaun, walipoiona haki, na siku zote mtu akiiona haki hutaka anyenyekee kwenye haki, ndiyo dini. Dini likikuthibitikia jambo kinyume na unavyoitakidi, shika usawa ulipo. Sikiliza hawa wachawi, hawa walikuwa wakimuudhi Mungu kwa sababu ya ushirikina, kwa sababu hakuna analolichukia Allah kama shirki. Lakini angalia ilipowabainikia haki walisemaje? Walimwambia Firauna moja kwa moja, wama tanqimu minna illa an amanna biayati rabbina, nawe hukuona ubaya kwetu isipokuwa tu kuwa sisi tumeamua kumwamini Mola, kumwamini Allah na kukubali alama za Mola wetu mlezi. Lamma jaatna, zilipotujilia sisi. Kwa hivyo walimwelekea Mwenyezi Mungu, rabbana afrigh alaina sabra, ewe Mola wetu mlezi tumiminie sisi subra, watawaffana muslimin, tufishe sisi hali ya kuwa Waislamu. Hawa ni wachawi wakati wa Firaun. Pia limethubutu la Uislamu kwa kitambo. Allah tabaraka wa taala katika hii Qur'ani tukufu atuzungumzia kuhusu Balqis malikatil Yaman, mtawala wa Yemen ambaye ni mwanamke. Kwa yote yaliyopitika kiqur'ani na kisa chake mpaka kuja kunyenyekea kwa kuiona haki. Sikiliza, alitangaza haki, hakusema ya kuwa mimi nina pawa za kijeshi wala mimi nimeshika serikali, kwa hivyo hata kama haki imenibainikia tasimama kidete kutetea naloitakidi hata kama kinyume na sawa. Pana, si Uislamu, si unyenyekevu. Unyenyekevu unaweza kuona sivyo kidini. Inavyotakiwa ni uwe mnyenyekevu, unapoona ndivyo uwate sivyo yako, ufuate ndivyo itakavyo Mungu. Huu ndio msimamo. Tayib, msikilize Balqis. Rabbi inni dhalamtu nafsi, ewe Mola wangu mlezi, mimi nimeidhulumu nafsi yangu. Wa aslamtu maa Suleimana lillahi rabbil alamin, nimesilimu. Na mtu kusilimu kuwa Muislamu, kuikubali dini ya Kiislamu. Kuhusu manabii wote, Mwenyezi Mungu asemaje kuhusu manabii wa Bani Israil? Inna anzalna taurata, hakika sisi tumeiteremsha Taurati. Fiha hudan wa nurun, Ndani ya Taurati pana uongofu, miongozo na nuru. Miongozo hiyo na nuru, yahkumu biha nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, miongozo hiyo inawaongoza wale walosilimu katika wale walokuwa Mayahudi. Ina maana wote walichukua miongozo ya Uislamu kwa kukubalika mbinguni dini ya Kiislamu kuwa ndio dini ya manabii wote. Tukimalizia kwanza ithbati ya Qur'ani kuhusu undugu wa manabii, wangakhtalifiana mama, lakini dini yao kuwa moja. Masihi yasema kwa kutolewa taabiri na Qur'ani, falamma ahassa Isa minhumul kufra, Isa alipoona ukafiri kwa watu wake, kwa wafuasi wake, qala, akasema hivi, man ansari ila Allah, nani atakaye kuwa mtetezi wangu kwa Allah? Qala alhawariyuna, wanafunzi wakasema, nahnu ansarullah, sisi tutakuwa watetezi wa Allah. Amanna billahi, tumemwamini Allah. Kisha akasemaje? Washhad, shuhudia, bi anna muslimuna, kuwa sisi ni Waislamu. Waislamu watukufu, Maida 111 amuhusu nani aya hii? Isikilize kwanza. Wa idh auhaitu ila alhawariyina, kumbuka, ambiwa Mtume Muhammad, kumbuka nilipowafunulia wanafunzi kwa kuambia an aminu bi, kwamba niaminini mimi, wa birasuli, na muaminini mjumbe wangu. Qalu, wanafunzi wote wakasema amanna washhad bi annana muslimun. Kwa aya zote hizi ndizojaribu kuzitafsiri kwa wepesi wepesi kwa kuokoa muda, zatuthibitishia wazi ya kwamba dini ya manabii ni moja na ni dini ya Kiislamu kwa mujibu wa ushuhuda huu. Sasa hebu tufanye mukarana. Kufanya mukarana, tusichukue manabii wote kwa sababu itakuwa mbathi kamili ya kutaka darasa, si bahthi ya kutaka khutba ya Ijumaa. Tufanye mukarana manabii wawili tu, mbali ya kuwashika manabii wote ili kuthibitisha kweli kuwa dini yao ni moja. Mshike Isa na Muhammad ambao ndio wako karibu, japo kuwa Isa kuondoka mpaka Muhammad kuna walosema miaka 40, kuna walosema miaka 50. Vyovyote itakavyokuwa ni kipindi kirefu kilipita baada ya kuondoka Isa mpaka kuja nani? Muhammad. Lakini Isa kwa mujibu wa Qur'ani yetu, yeye alileta bishara ya kumbashiri Ahmad ambaye Ahmad ni Muhammad. Ni mitume waliokuwa na fatra ya karibu karibu. Tusikilize maneno ya Isa na maneno ya Muhammad, tufanye mukarana. Uko uwezekano wa hii dini kuwa dini moja? Masihi Isa asema uridu rahmatan wala uridu dhabihatan, mimi nataka rahma, sitaki dhabiha. Dhabiha nkichinjwa, chenye kuchinjwa chochote huitwa dhabiha. Hapa kwa kisa kirefu, lakini chukue ushuhuda tu yeye kusema kipande cha kwanza cha maneno uridu rahmatan. Tuende kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ana rahmatun muhdatun lilalamin, mimi ni rahma, muongofu wa kuongoza ulimwengu. Kwa Isa rahma, uridu rahma, wa rasulu sallallahu alaihi wasallam rahma. Yote miongozo ya dini moja ya Kiislamu alotumwa nao Isa na alotumwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acha hiyo, pengine ni ibara fupi. Hebu peleleza ibara hii. Masihi Isa alayhi salatu wasallam asema undhuru ila tuyuri samai, hebu tazameni nyinyi kutazama ndege wa mbinguni. Innaha la tazra'u wala tahsudu, hawa ndege wa mbinguni hawapandi hawavuni. Waislamu watukufu, hii ni mifano twapigishiwa kwa mbali kisha hurudishiwa sisi, na hurudishwa kwetu sisi, ambayo kifikhi ya Qur'ani kwa kila mwenye kutaka haki, sisi ni akramu khalqillah kuliko chochote. Sisi Ni watukufu katika viumbe vya Mungu. Mtukufu katika kiumbe cha Mungu hupigwa mifano ya mbali ikachukuliwa kwake, haipigwi mifano ya asiyekuwa mtukufu kisha ukaja ukashindikizwa kwako. Hii ni kuonyesha kwamba huja kipindi mwanadamu akasahau ukarimu wake akaingia katika jahal kwa mujibu wa Qur'an. Sikiliza aya mbili, shati tufahamiane vizuri. Walaqad karramna bani adam, Mungu asema hivi, hakika sisi tumemtukuza mwanadamu. Wahamalnahu fil barri wal bahri, tukampa vipando vya barani na baharini. Warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku mwanadamu katika vizuri. Wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhili juu ya vingi tulivyoviumba kumfadhili. Fal insan au ibnu adam akramu khalqillahi ala wajhi al-ard. Sikilizeni mpaka wanavyoni wanasema utukufu wa mwanadamu kushinda viumbe vingi ulifikia mpaka kuwekwa sharia yeye kuzikwa. Hii sharia ya kuzikwa ni kwa sababu ya kuhifadhi heshima na utukufu wa mwanadamu. Alam naj'alil ardha kifatan ahyaan wa amwatan. Mwanadamu ni mtukufu sana. Tayib, lakini angalia kwa utukufu wake, isome aya inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Taka hiki kifungu cha mwisho cha aya tu, innahu kana dhaluman jahula. Kule faddalnahu ala kathiri, huku ni Mungu huu huu alomwambia dhaluman jahula. Nini? Ni kwa kuwa mwanadamu huja akajisahau. Akijisahau huondoka katika heshima na ukarimu na utukufu alopewa Mungu. Na ikiwa umeondoka kwenye cheo alichokupa Mungu, bila shaka utabaki kwenye cheo ambacho sicho kinachomridhi Mungu. Dhaluman, mwenye kujidhulumu, jahulan, tena mjinga. Kwa nini dhaluman jahul? Amana ni amana ya kuitekeleza dini kikamilifu pande zote, si amana ya kuitekeleza dini janibu moja. Ukashika janibu moja, mimi hutoa zaka tu, basi dini yangu hukubakisha katika dunia wewe, kwa kuwa hutoa zaka hata kama huswali. Hapana, kwani dini ni zaka tu? Dini ni swala tu? Dini ni kusoma Qur'ani tu? Kalima cha dini kikiingia katika ibada ni ismu shamil, ni jina lililoenea. Ikiwa ni jina lililoenea, nenda kwenye ambao ni daraja ya chini kabisa. Angalia Mtume SAW sallam asema ala kulli muslimin sadaqa. Mbona hakukomea hapo tu? Maswahaba asema usipopata, akasema mpe iana, mpe msada yule almalhuf almuhtaj. Ikiwa huwezi kupata, alienda nao Mtume mpaka mwisho, asema huna cha kupata, ili usikose kheri ya kuwa pia uko katika mfumo wa ibada, jizuie na shari tu, hilo kwako sadaka. Hukutoka katika mkondo wa kuwa una ibada, kwa kuwa kumefanya tahsisi ya mtu kuelewa ibada kuwa ni swala ama ni zaka ama mengineyo peke yake. Mwanadamu akijisahau huondoka katika cheo alichopewa na Mungu. Sasa hapa nitawaletea kwenye huu mfano wa mukarana dini zote kuwa dini moja. Angalia haya maneno ya Isa, undhuru ila tuyuri sama, tazameni ndege mbinguni wa mbinguni, hawa walioko kwenye anga. La tazra wala tahsud, hawapandi wala hawavuni. Subhanallah. Wallahu yu'tiha fatakulu, na Mungu huwapa wakala. Haya maneno ya Isa. Kisha sema alastum antum afdala min tuyuri samai ya qalilil imani. Kana maneno Isa, hamukuwa nyinyi ni bora zaidi kuliko ndege angani, enyi wachache wa imani? Hiyo enyi wachache wa imani wakusudiwa nani? Tunakusudia sisi ambao kwa ndio waheshimiwa kuliko ndege. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Isa. Mwanadamu, ndugu yangu, mwanadamu Muislamu akijisahau kwa mujibu wa Qur'ani, mnyama mbora kuliko mwanadamu. Na ikiwa nyama kuwa ni bora kuliko mwanadamu, utukufu wake ameuweka mbali, Na hata cheo chake amekisahau, kwa sababu muheshimiwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Wewe fanya mchezo shekh, mwanadamu hufa, hana lake hana chake, lakini watu wakawa wana kazi ya kupokea midonge ya kihakika, si sinti za kubahatisha, mishahara ya kihakika. Lakini mtu siku yake akasema mimi siendi kazini, potelea mbali, hata kama tafutwa kazi. Kwa nini mbona uende kazi? Ndugu yangu amekufa hapa, mpaka hakikishe ashamzika. Ni heshima gani? Watu ummata Muhammad wameenea kwa jina la undugu wa dini na Uislamu. Basi mtu akawa amevunda mashughuli yake yote, ni fulani ni utukufu na ni cheo cha hali ya gani aliyopewa mwanadamu, anaheshimiwa mpaka yeye ni maiti. Chukueni mifano Waislamu watukufu, huyo maiti kwenye kuoshwa kwake, kwenye kukafiniwa kwake, kwenye kuchukuliwa kwake, kupelekwa msikitini, kuswaliwa kwake, utawaona watu tuli kabisa. Kuoshwa kwake husema asi amekufa, mshike mkono, ukivundika usivundike shirika. Hapana, kasru adhmi linsani mayitan kakasrihi hayyan, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuvunda kiungo cha mwanadamu akiwa ni maiti, dhambi zake ni kama uliovunda kiungo akiwa ni hai, kwa sababu karamna bani Adam. Haya sasa fanya mukharana. Haya ni maneno ya nani? Ya Isa. Twende kwenye maneno ya Mtume Muhammad kwamba hizi dini ni moja. Ar-Rasul yaqul law tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli, lao nyinyi wanadamu mungentegemea Mungu uhakika wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, angeliwaruzuku nyinyi kama jinsi anavyomruzuku ndege. Taghdu khimasan, hutoka usubuhi kitunduni kwake tumbo kavu, hana chochote. Wataudu bitana, akirudi jioni ana shibe. Hebu niambia, ndege alipiga hesabu gani alfajiri, wenda magodown gani kupiga laini kwamba kuwa na leo mimi tapata laini ya kufunga vifuko vya unga ama sipati? Hana habari hiyo. Alifanya tawakkul tu, kwa kuwa ilhamu ya gharizi ya wanyama kufahamu waliloumbiwa na Mola wao ilimpa ndege na kila mdudu ya kuwa Qur'ani yetu yasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe chochote ardhini isipokuwa dhamana za ruzuku zake ziko kwa Mola wake mlezi. Haya, Isa kutaja ndege kisha kututaja sisi, na hapa hapa Mtume Muhammad wameelewana kwenye dini moja. Waislamu watukufu, angalia hii kifungu chengine, Masihi kusema laqad ji'tu liukhallisa alalama, nimekuja kuutakasa ulimwengu. Sisi tukisema Isa amekuja kuutakasa ulimwengu, si kwa itikadi hizi za udhia udhia, na itikadi zenyewe mnazijua. Kuutakasa ulimwengu mkuwatoa walimwengu kwenye dhulumatul jahli wa shirk, kuwaleta katika nurul imani wa tauhid. Haya ni maneno ya Isa. Mtume Muhammad, inna Allaha arsalani linnasi kafa wa arsalani rahmatan lilalamin, kule liukhallisa alalama na hadha, na Mtume Muhammad ni rahmatan lilalamin. Tofauti zilizoko Waislamu watukufu kwenye dini, kwenye mitume yote, tofauti ambayo pengine kwenye waloshika itikadi nyingine umekosekana ustaarabu kamili kama ulivyo ustaarabu kwetu sisi Waislamu. Waislamu watukufu, nafikiri kipande muhimu cha kufunga maudhui haya ya kuwafinyafinya kuhusu dini ya mitume ni moja. Nitayazungumza baada jalsati al-istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ikhwatal iman, dini ya Kiislamu Ndiyo dini pekee inayokubalika kwa sababu ndiyo dini ya manabii wote, kwa sababu dini ya Kiislamu haikutegemezwa kwa kundi wala kwa mtu. Angalia, Uislamu si kundi wala Uislamu si mtu. Uislamu si mtu kama dini nyinginezo ambazo ni adiyan batila. Nikisema hayo nina uhakika, nataka ufanye uhakika kwa sababu wako wasome wananisikiliza. Hebu nenda katika Almilal wan Nihal ya Ash-Shahrastani. Almilalu, dini nyingi, wanihalu, na makundi mengi. Dini nyingi na makundi mengi. Kweli ziko dini nyingi na makundi mengi. Tunalolitaka ma huwa dinu sahih. Ndipo Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake Qayima, kwa wenye kusoma vitabu na wenye kuhakikisha mambo kabla ya kunena lolote, utakuta katika hichi kitabu nasema aljawabu sahihu liman badala dina almasih, jawabu ilo sahihi kwa alobadilisha dini ya Masihi. Ina maana gani? Dini ya Masihi ni dini twahara ya Kiislamu, lakini wenye ardhi walikuja wakaichefua. Halikukomea hapo, na kila twahara lililoletwa na Rabbu samawati wal ardh lilipofika ardhini, wako waliofanya uchafuzi. Ndio ukaona katika zaka pana matatizo, katika swala pana matatizo, katika kila linaloingia kwenye maana ya ibada pana matatizo. Rudia hichi kitabu uangalie uswahihi wa dini ya Masihi na jinsi namna ilivyokorogwa. Tayib, mfano wa mwisho, Uislamu ulitufundisha ustaarabu kwenye mambo mengi. Chukua mfano mmoja tu. Pana kitabu Fiqh Sunna. Yuko ambaye hakijui kitabu hiko, ambacho sasa iko kitabu kimefanyiwa tarjama kwa lugha ya Kiingereza na tufie kwa Kiingereza. Haya sasa hupachi kwa Kiarabu, kifuate kwa Kiingereza. Uisome Said Sabiq Fiqh Sunna, nenda katika mlango wa talaka kwa madhehebu matatu ya dini kubwa zinazotambulikana katika dunia. Wajua kuna arbabu diyanat, Uislamu, Uyahudi, Mayahudi, Manaswara. Kwa vitabu vya kimila hizi huitwa arbabu diyanat. Lakini kwenye Masihia, hawa Masihi hawa kina Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa Sayyid Sabiq kwenye vitabu vyetu, kwenye suala la talaka, nitakwambia hii ndiyo dini komaa ya ustaarabu. Ana haki Muislamu awe mstaarabu kwenye mbinu zote. Kwenye talaka, Uislamu hautaki talaka, na dini zote zilizoshikwa hata na madhehebu ya Kimasihi pia hawataki talaka, na wana misemo yao wanaosema. Catholic ni dhehebu kubwa, au sio? Na hii sijui Protestant, sijui Orthodox, hizi si ni madhehebu makubwa hao ya Kikatholiki? Shuf, wote wanasema hakuna kitu kinachoitwa talaka, kwa sababu lengo la ndoa ni maisha ya kudumu, kwa sababu kilichounganishwa na Mungu hakitengeshwi na mwanadamu. Fungua Said Sabiq vitabu vyetu ambavyo tumelala nao kwenye makatibu, kwenye malibrary na wazungu shehena katika Kenya hii, lakini hawana habari na ulimwengu, habari na ulimwengu. Tuwe na habari na ulimwengu, watoto wa Kiislamu, mabarobaro wa Kiislamu, rudini katika vitabu vya Kiislamu, tuuelewe Uislamu wetu kikamilifu, tufanye mambo Kiislamu ya kiuhakika. Na hili ndilo suala lililoumiza wengi katika masala ya ndoa na masala ya talaka. Wangapi wako majumbani huzini tu na ni Waislamu? Wangapi? Na yote yamesimama kwenye misingi ya talaka, pengine hawakuzijua ama ni kule kubahatisha na kuhatirisha twende kazi. Hii hapana dini ya twende kazi, hii ni dini ya ustaarabi kwa takhtit iliyopangwa na Rabbu samawati wal ardh. Wallahi, Uislamu wetu nasema pia usiache mpaka ufikie kiwango huna namna. Kiwango huna namna, angalia, hufikia kiwango ikawa wewe mume huna namna Ili roho yako imakinike, mambo yako yote wafanyike sawa, mpaka nimuache mwanamke huu. Huu mwanamke mwanga ataniangamiza roho yangu. Hapo ambiwa huna namna. Na mwanamke hufikia wakati hakuna namna, mimi mmakinike kumwabudu Mola wangu mlezi mpaka niombe talaka, hata kama kwa kuikomboa kwa kuregesha mahari. Liko katika dini yetu. Lakini pia liko katika dini yetu, mwanamume hana ruhusa kutoa talaka bi au hal asbab, kwa sababu feki feki. Chai imezidi mayani, imekuwa hata talaka chatu. Mchele umezidi chumvi leo imekuwa hapana. Hapana dini yetu hii, hapana dini ya kibaharia. Hii ni dini ya mizani itokao mbinguni. Angalia, waweza sasa kutoa talaka kwa misingi ya kisheria, na mwanamke aweza kuomba talaka kwa misingi ya kisheria. Mwanamume hawezi kutoa talaka kwa misingi isiyokuwa sharia. Mwanamke hawezi kuomba talaka wala kuikomboa wala kuivua wala kuinunua kwa misingi isiyokuwa sharia. Umeona? Kisha Uislamu ukasema mwanamke akiwa na nushuz, na wapa huu ustaarabu wa dini yetu tu, mpe mawaidha, hataki mawaidha, mgure kwa kitanda, bado ni mjeuri, mpige kidogo, lakini si migumi na miteke kama GSU, gonge gonge tu kidogo kidogo, hakushika. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kulla min saati, hapo unaacha. Mwanamke anafanya na yeye hivyo hivyo. Bwana, ikiwa itakuwa wamwasi Mungu, sina haki ya kukuridhia kwa ulitakalo. Sio unamwasi Mungu basi usiku ataka raha zako tu, hapana. Tui huswali mume, mke aswali, ana haki mke kwambia swali ili tulingane dini. As-salatu imadu ddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Na nswalina na asokuwa nswalina ntofauti ya Muislamu na kafiri. Kafiri ni msintefute wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wala kafiri msintefute kwa kuritadi tu. Tefuta kafiri katika majumba tele ya Waislamu makafiri. Kafiri ni mtu ambaye haswali vipindi vitano, hanswali Mola wake, fahadha kafiru. Hafai kubaki na Muislamu mwanamke, wala mwanamke hafai kukubali ndoa na mwanamume kwa jina la Uislamu na haswali. Ndio misingi inayofikiri kujua wachu makafiri yambo izito, si yambo izito, hata si yambo izito kujua makafiri asalala, kujua makafiri mkwenu uliona jambo zito kujua makafiri jambo lepesi. Mwangalie tu mtoto wa Kiislamu bonge la kanzu na tasbihi ndefu kama cheni ya meli, lakini haswali nkafiri na cheni zake za meli. Ala kulli hal, ni mengi na wakati ndio huo. Taka muhadhara unaoitwa muhadhara wa kutakasa, na muhadhara huu ni wa kutakasa machafu yaliyoko kwetu sisi Waislamu. La mwisho, Wakatholiki na wengine angalia sema dini yetu sisi haikubali mwanamume amwache mwanamke hata akanshika moja kwa moja ana muhini, labaki la khiana kuwa ni makosa tu, lakini halikuvunda ndoa. Kwa hivyo mwanamke atakuwa anamuhini mumewe, lakini mume uko katika misingi ya ndoa, eti kwa kusimama ya kuwa haya yalifungwa na Mungu mbinguni, na kilichofungwa na Mungu hakifunguliwi na mwanadamu. Kwenye Uislamu wetu hayo hakuna. Hakuna eti masala kwa hapana, hakuna bwana, abghadhul halali inda Allahi at-talaq. Ndio hawa watu wetu wa mbele mbele ya hadithi hadithi hawazijui mwanzo hawazijui mwisho. Talaka kitu ambacho kinatukiwa zaidi na Mungu talaka. Kwa hivyo kwa vipindi vitano mke wako hukutilia wanaume wa kila sampuli. Mara leo amekuletea mtu mweupe, mara amekuletea mtu leusi kama makahu shida bahero, mara amekuletea jicho la kisampuli sampuli. Nasema hapana, siwezi kukuata nani, kwa sababu dini yetu inasema baadhi shay inda Allahi alhalal. Rudi kwa mashekhe na urudi kwa wanafunzi wetu wa kusomesha. Hujalielewa la talaka, utalielewa lingine. Waislamu watukufu, dini yetu ni dini ya kistaarabu, ndipo ikawa dini chaguo la Mungu kwa manabii wote. Yafaa tuwe wastaarabu kwenye yote, Kuna mengi ya kushinda haya, akipenda Mwenyezi Mungu. Tukipata nafasi nyingine tutakuwa kuwaelezeni na kuwaelezeni, tutaeleza kwa mujibu wa Qur'ani. Rafiki yangu, hatuwezi kukeuka Qur'ani ilivyosema kwa sababu yoyote. Huu ndio msimamo wangu kabisa. Hapa inasema ni hivi ni hivi, ima ni mimi nimeelewa makosa ama ni wewe umeelewa makosa, lakini eleweni ya kuwa manabii wote ni ndugu na dini yao ni dini moja. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Wa qawluhu walau kariha alkafirun. Inna Allaha tabaraka wa ta'ala ya'murukum an tusallu ala nabiyyikum faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salat.